Wanafunzi kwa kufunga shule na taasisi za elimu ya juu, bado baadhi ya watoto wameonekana wakirandaranda mtaani. Victoria Patrick ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mwenyezi Mungu kawe tiba watoto wetu mashule.
Licha ya nguvu na jitihada kubwa zinazofanywa na mamlaka kuhakikisha maambukizi ya virusi vya korona yanadhibitiwa nchini, ikiwa ni pamoja na kufungwa kwa shule zote pamoja na vyuo, kusitishwa kwa mikusanyiko isiyokuwa ya ulazima, lakini hapa nashuhudia watoto wakiwa katika michezo, mazingira yanayofanya wachangamani na kwenda kinyume na miongozo ya serikali, jambo ambalo ni hatari kwao. Watoto hao walipaswa kuwa majumbani mwao kwa usalama wa afya zao. Baadhi ya kina mama jijini Dodoma wanasikitishwa na baadhi ya wazazi kuwaachia watoto kiholela.
Tuwe makini na watoto wetu walivyorudishwa, tukae nao nyumbani, tuwaeleze sasa hivi taifa lina janga ambalo limetukabili la corona na ni hatari sana kwa afya. Hivyo mtoto unatakiwa mpangie kazi za nyumbani afanye na umpe muda wa kujisomea, kufanya revision kwenye masomo yake, ili baadaye asisahau kila kitu alichofundishwa shule.
Kama serikali yenyewe imeamua kufunga shule kwa ajili ya kuwalinda watoto kwamba watulie nyumbani, sasa inakuwaje wazazi wanaachia watoto tu? Na waasa wazazi kwamba tuwakusanye watoto sehemu moja, watoto wakae manyumbani watulie. Nunua vitabu, wewe mzazi, wanunulie watoto vitabu ili wakae nyumbani wao wanajisomea.
Pembezoni mwa jiji la Dodoma, mzazi huyu amewageuza watoto wake kuwa wasaidizi wake katika biashara. Hawa watoto ni wa kwako?
Hawa watoto, huyu hapa kijana wangu, huyu hapa ananisaidia kazi.
Yule pale kijana wako?
Eh, kijana wangu huyo wa nyuma.
Shule zimefungwa.
Eh, shule zimefungwa.
Kwa nini wako sokoni?
Ah, bana wako sokoni kama huyo anakuja kunisaidia kutokana na shule zimefungwa kutokana na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo anakuja kunisaidia, nampa na yeye mahitaji yake ya kwenda nayo huko nyumbani kupata hela ya sabuni wakati akisubiri shule zifunguliwe. Huyu naye anakujaga kwa sababu shule zimefungwa, anakujaga kutafuta riziki, ananisaidia saidia hapa kutafuta hela hata za viatu vikiisha, kila Ijumaa anakujaga. Kutokana na shule zimefungwa, anakuaga shule zikiwa ziko wazi hawajagi. Kwa vile shule zimefungwa, huwa anakujaga. Anambia shule zimefungwa, tunaomba tukusaidie, utatupa riziki jioni, ndo kama hivi tunasaidiana nao.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, Gile Simuroto, anawakumbusha wazazi na walezi wajibu wao katika malezi ya watoto kupitia sheria ya mtoto ya mwaka 2009.
Kuna hatua zinatakiwa kufanyika sasa, wazazi waangalie watoto wao wanakuwa wapi kwa muda gani, lakini wamewapangia shughuli gani. Mtoto kama amefunga shule haina maana asijisomee nyumbani. Ndio ajisomee akiwa nyumbani, ashirikiana na wenzake wakiwa katika hali ya isiyokuwa ya msongamano wale pale. Lakini mzazi ndio mwenye asilimia kubwa kufundisha mtoto. Wanasema asilimia 75 ni ya mzazi, 25 ni ya mwalimu. Sasa kama mwalimu leo shule zimefungwa, mwalimu hayupo, lakini wazazi wamepewa asilimia 75 ya kufundisha watoto wao. Sasa hawa wazazi sio hiyo tu, sio tu kamari wanajiingiza, wanacheza mpaka pulu.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.